Zaidi ya wafungwa 100 wa vifungo vya nje katika mkoa wa Dar es Salaam wamefanya usafi katika makaburi ya Kinondoni ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha vifungo mbadala vya nje. Akizungumza na Ayo TV, Mwajabu Salum ambaye ni afisa huduma wa uangalizi wa wafungwa wa vifungo vya nje wa wilaya ya Kinondoni amesema kuwa mkoa wa Dar es Salaam kuna takribani ya wafungwa 300 wa vifungo vya nje, na hapa anatupa taarifa zaidi juu ya usafi ambao wameufanya hii leo. Mimi naitwa Mikandaba, tuungane kwa ripoti zaidi.
Kwa majina anaitwa Mwajabu Salum, mimi ni afisa huduma uangalizi wa wafungwa wa vifungo vya nje wa wilaya ya Kinondoni. Majukumu yetu makubwa ni kusimamia wafungwa wanaotumikia adhabu zao wakiwa nje ya gereza, yaani adhabu mbadala. Idara tunayofanya nayo kazi inaitwa Idara ya Huduma za Uangalizi ambayo ipo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Majukumu yetu makubwa kama nilivyosema awali ni kusimamia wafungwa wa vifungo vya nje. Leo sisi kama idara kimkoa kitaifa tunaazimisha siku ya adhabu mbadala tarehe 25, kila tarehe 25, tarehe 27 mwezi wa 5 kila mwaka ni siku ya kuazimisha adhabu mbadala. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tulikusanya wafungwa wote ambao tunawasimamia kwa ajili ya kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo moja ya taasisi ambazo tunafanya nazo kazi ni pamoja na makaburi ya Kinondoni. Kwa hiyo leo tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunasafisha makaburi haya ya Kinondoni kuadhimisha siku ya kitaifa ya adhabu mbadala, yaani vifungo vya nje. Kwa idadi mkoa wa Dar es Salaam tuna wafungwa zaidi ya 300, lakini hapa wapo wafungwa wachache ambao wameweza kufika mahali hapa yapata wafungwa 100 ambao wanafanya kazi hapa sasa hivi, na wafungwa wengine wanaweza wasio wamefika hapa kwa sababu wenyewe wanatumikia kwa upande wa probation. Upande wa probation ni wafungwa ambao hawafanyi kazi, wenyewe huwa wanafanyiwa marekebisho ya tabia kwa ajili ya kurekebisha tabia zao ambazo ziliwasababishia kuingia katika uhalifu na kuwa watu wema katika jamii zao. Lakini kuhusu utayari wa wafungwa hao kufanya adhabu, kama unavyoona wanaendelea kufanya adhabu zao na huwa wanafanya kazi kwa moyo siku zote, kwa sababu adhabu zao ni masaa 4 kwa siku, kila siku za kazi katika kipindi chote ambacho mfungwa huyo imeamriwa na mahakama atumikie. Kwa hiyo wapo tayari, wanaendelea kufanya kazi, na kazi hizi si hapa tu. Wanafanya kazi kila siku za kazi. Tumewapanga kwenye taasisi mbalimbali za umma wanapofanyia adhabu zao. Lakini leo tumewaleta hapa kwa pamoja kutokana na umuhimu wa hiyo siku ya kitaifa ya kuadhimisha siku ya adhabu mbadala. Mimi nitoe rai tu kwa wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi, lakini na jamii kwa ujumla, watambue uwepo wa idara hii ya huduma za uangalizi wa wafungwa ambayo inasimamia wafungwa wa vifungo vya nje, na malengo makubwa ya adhabu hizi ni kufanya urekebishaji wa tabia kwa wahalifu ambao makosa yao na adhabu zao hazizidi miaka 3. Kwa hiyo jamii itambue uwepo wa adhabu kama hizi. Lengo ni kufanya urekebishaji, lakini pia idara hii inayo majukumu ya kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani pamoja na kupunguza gharama ya kuwatunza wafungwa hao magerezani. Kwa maana wafungwa hao ambao unawaona hapa wangekuwa magerezani, ingekuwa ni jukumu la serikali kuwatunza, kuwahudumia kwa chakula, malazi na huduma za kiafya. Lakini kwa hawa sasa wanajihudumia wenyewe kwa kila kitu. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kuwapanga kwenye taasisi za umma, kufanya usafi wa mazingira na kufanya kazi mbalimbali za ujenzi, usafishaji wa mitaro pale tunapoona inahitajika. Lakini pamoja na kupunguza gharama kwa serikali, wafungwa hawa pia Kama tunavyofahamu, na wenyewe ni wanajamii, wanazo familia ambazo zinawategemea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wanapopata adhabu mbadala ya vifungo vya nje, inawasaidia wao kuhudumia pia familia zao, kwa sababu adhabu wanazofanya hapa ni masaa 4, then baada ya masaa 4 wanaenda kuendelea na majukumu yao ya kujitafutia kipato kwa ajili ya familia zao. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani adhabu hizi zilivyo na umuhimu kwa serikali, kwa jamii, lakini hata kwa wafungwa wenyewe. Kwa hiyo mimi nitoe tu rai kwa jamii, wadau ya pamoja na wananchi kwa ujumla, watambue uwepo wa adhabu mbadala za vifungo vya nje.
Tuko hapa kwa ajili ya kufanya usafi wa mazingira haya. Sisi tunatoka idara ya huduma za uangalizi ambayo tunashirika na adabu mbadala vifungo vya nje. Katika adabu mbadala mara nyingi tunasimamia sheria mbili katika idara yetu. Kuna sheria ya huduma za uangalizi, alafu kuna sheria ya probation. Wafungwa unaoona hapa kwenye sheria ya huduma za uangalizi au community service, hawa wafungwa wanafungwa kifungo cha kuanzia mwaka 0 hadi miaka 3. Hawa wafungwa hawa wanafanya kazi zao katika taasisi za umma na katika maeneo mbalimbali tunawapanga. Kwa leo, kwa sababu leo ni siku ya maadhimisho ya kitaifa ya siku ya huduma za uangalizi, tumewaleta hapa ili waweze kufanya usafi wa jumla. Naona kama unavyoona wanafanya kazi. Kwa sheria hii ya huduma za uangalizi wanafanya kazi masaa 4 bila kulipwa. Na sheria nyingine ni sheria ya probation, aina ya pili ya wafungwa. Tuna wafungwa wa probation. Hao wafungwa wa probation hawafanyi kazi na kifungo chao kinaanzia mwaka 1 hadi miaka 3. Hawa tunafanya kitaalamu kitu kinachoitwa restoration of impaired capacity, ambayo tunafanya kitu kinachoitwa training. Kama tunamfanyia training, tunamfanyia counseling, tunamfanyia behavior modification, kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Hao ni aina mbili ya wafungwa tulionao. Kwa hiyo hawa wanaofanya kazi hawa sio wa probation, hawa ni wa community service ambao wanatumikia adhabu zao nje ya gereza. Kwa kifupi, hii ni kama gereza la nje. Na hii adhabu mbadala ina faida kubwa sana katika jamii yetu, kwa sababu inaipunguzia serikali gharama kubwa, kwa sababu hawa wafungwa wangeenda gerezani hawa wangetumia hela nyingi zaidi ya mabilioni kuwalisha. Kwa zile hela zinaokolewa zinaenda kufanya kazi katika taasisi nyingine za umma kama eneo la elimu, eneo la afya, eneo la maji na maeneo mengine ambayo ni muhimu katika serikali yetu. Na vile vile hawa wafungwa tunawaunganisha na familia zao. Mfungwa maybe ni baba. Baba ndio kichwa cha familia. Baba ndio anatoa mahitaji muhimu ya ile familia. Kwa hiyo akirudi baada ya masaa 4 wanarudi kwenye familia zao, wanaendelea kuendelea na kazi zao za uzalishaji na kuendelea kuzilea familia zao. Na hii inasaidia sana familia zisivunjike, yani. Hata kulinda ndoa. Kama ni mwanandoa anaendelea na ndoa yake.